Watu ambao wanataka kunisulubisha, huo msemo najua ya kwamba si mapenzi yao. Hata jinsi tulivyo na hawa manabii wanapohubiri Injili, ile roho ya malaika ndiyo imo ndani mwao. Na wale wanaonena ya kwamba wanataka kunisulubisha, evil spirit, ile roho ya mpinzani ndio inaingia ndani mwao ndiposa waongee. Sasa hao mimi nawaombea Mungu awabadilishe na awaondolee makamba katika mboni zao, ili nao pia siku moja wakundue hii siri ya Mungu, maana Mungu hafanyiwi dhihaka. Alichokipanda mwanadamu ndicho atakachovuna. Maana Mungu aliponituma alinena ya kwamba nitangazie wanadamu kuna hukumu. Lakini ninapotangaza huu ujumbe, ndugu Kaitano, wengi wanasema mimi ni mwenda wazimu. Wengi wanasema nimevuta bangi. Hata liapite nalo mana nono murohe sawa papa wele kambe enjaka ya mwikulu. Mara nenya kufua musiswa, mara chichesa na chindoro chose. Sikila nenya ya siba hata ya mwikulu. Maana wanasema ninavuta bangi, ni mlevi, lakini na hata Noa alipotangaza hukumu watu walicheka, lakini wakati wa mwisho watu wakaangamia. Nami pia nimefanyika kwa mapenzi ya Mungu, kwa ajili ya wema wake Baba Mungu na utukufu wa Mungu utokao juu mbinguni. Kulingana na miaka, niko na miaka 42, maana nasaliwa tu hapa Luhohwe mwaka wa 81, na huu tu ni mwili wa kidunia, lakini nami nalikuweko miaka iliyopita 2000. Hata kabla hiyo miaka pia 2000 tena nalikuwa na niko na mke, vile imeandikwa kwa Ufunuo 21 mstari wa 9 na tena 53 Isaya kuanzia penyewe hadi 10. Yesu akirejea tena atakuwa na wasawa. Sasa watu wanaposikia niko na watoto 8, wanashangaa Yesu hakuwa na watoto, na ilikuwa hiyo miaka iliyopita, lakini ujio huu pia ilitabiriwa, imeandikwa Yesu atakuwa na wasawa, atakuwa na usawa, nayo ni kazi yake Baba Mungu.
Maybe Yesu ulisoma katika kiwango kipi?
Kulingana na masomo, nalisoma shule ya msingi ya Mkuyuni na nikafika darasa la 8, nikajoin tena shule ya upili ya Mkuyuni Secondary, na nilisoma tu term moja na sikuendelea. Na nilipofika na miaka 20 nikaamua kuoa ili mapenzi ya Mungu yatendeke.